Mtazamaji wa Mashushu TV, leo tumekuja kumtembelea nyumbani kwake kabisa Kisugu, ambapo tutaongea naye masuala mengi sana. Kwanza leo wana mechi dhidi ya KMC pale Azam Complex saa 10 jioni. Mechi yao itakuwa ya aina gani? Lakini pia kama tunavyojua ndani ya Simba kuna mambo ambayo mengi sana yanaendelea. Yeye kama mdau na shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, tukazungumza naye masuala ya Kapama pamoja na Chama Clatous, maoni yake yeye kama shabiki, lakini pia mchezo wao wa leo. Sisi ni Mashushu TV tunakuletea simulizi nzima ya hapa nyumbani kwa Kisugu, tukazungumze na Kisugu moja na mbili kuhusiana na hayo yote. Jina langu ni Malaika Joseph, nyuma kamera ni Edgar. Tukaongee na Kisugu. Kisugu, heshima yako.
Asante. Mambo vipi? Uko poa?
Sana.
Mambo zaidi.
Tumekuja kukutembelea leo bwana, kumbe wakishua.
Karibu sana Kongowe. Hapa maeneo ya Kongowe ndo maisha yetu yako hapa. Mara nyingi naamini kwamba tunakutana mjini, kule ni kwenye pilika pilika tu za mtu mweusi. Maana tunaamini siku zote yule ukitaka kula lazima utoke jasho. Lakini hii kiambo ukitaka kula utoke jasho, hii ni amri ya Biblia ambayo maneno ya Mungu alisema ili ule lazima utoke jasho. Kwa hiyo kule ni maeneo ambayo tunakuja kupambana kwa ajili ya kutafuta riziki, lakini hapa ndo makazi na familia. Kwa hiyo Mashushu TV karibuni sana, lakini pia nikupongezeni sana. Nyinyi mmekuwa watu wa ajabu sana, kwa sababu kufika huku ambako sisi tunakoishi si jambo la mchezo. Najua pambana na mafoleni, pilika pilika, lakini nimefika. Kwa hiyo kubwa nichukue nafasi hii nikupongezeni, hongereni sana na karibuni sana.
Tuanze na jambo la KMC sasa. Leo Simba mnyama ana kibarua dhidi ya KMC katika uwanja wa Chamazi, uwanja ambao hata wewe ulikuwa unakili hapo nyuma kwamba haujawa na matokeo mazuri sana kwa upande wenu, lakini pia China Benchika mmepata matokeo dhidi ya Kagera Sugar, matokeo ambayo ushindi unene mabao 3-0. Je, leo mwendelezo utaishia pale pale ambapo mliendelea dhidi ya Kagera?
Tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya KMC. Mechi ambayo itafanyika leo Chamazi Complex kwenye saa 10 jioni. Naamini mechi itakuwa kubwa, itakuwa nzuri na mechi itakuwa ushindani, kwa sababu mimi naamini siku zote kwenye mpira ushindani ndio jambo la kwanza ambalo mwanadamu anatakiwa liheshimu, hususan kama mtu wa mpira, si ndio? Naamini kwamba KMC ni timu nzuri na isitoshe kwamba matokeo ya mwisho KMC yakuwa mazuri, naamini kwamba walipoteza. Kwa hiyo leo KMC watakuja kivingine sana, lakini chini ya mwalimu Benchika ambaye mimi napenda kumuita Jenerali Benchika atatuongoza vizuri na imani kwamba tutakwenda kuchukua point 3 dhidi KMC katika uwanja wa Chamazi Complex.
Lakini watu wengi wanasema kwamba KMC japokuwa imepata matokeo sio mazuri, lakini wanapokutana na Simba waona kama wanasema timu ndogo wanakamia timu kubwa, eh? Nitumie kauli hiyo kwamba wanajitumua kweli kweli ili kuhakikisha kwamba na wao wanajipapatua kwenu.
Kwanza lazima nikiri KMC ni timu ya ushindani sana. KMC wanapenda sana ushindani pindi endapo wanapokwenda kucheza na hizi timu kubwa, si ndio? Kwa hiyo hili niwasifie sana KMC. Na sisi kama Simba Sports tunapenda ushindani. Tunapenda kukutana na mtu ambaye anatupa homework nzuri, tunapambana vizuri. Kwa sababu unapoamini kwamba ushindani unaopata kuanzia chini ligi ya NBC, maana yake hata unapokwenda kwenye international game ukikutana na ushindani kwako linakuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo KMC hii lugha ya kusema kwamba wanapokutana na Simba wanaongeza sana ushindani na upambanaji, kama ni kweli mimi niwapongeze sana KMC, kwa sababu sisi Simba tunapenda mara nyingi asili ya timu ambayo inafanyaje, inayopambana. Na KMC ni kweli wapambanaji. Maana yake kwamba mara nyingi katika tunapokutana mechi zetu sisi na wao, amini kusema msemo ule ambayo nyasi zinakwenda kuumia, au vijana mjini wanaposema kwamba panakwenda kuchimbika, basi panakwenda kuchimbika kweli kweli. Naamini leo mechi itakuwa nzuri. Nitumie nafasi hii kupitia Mashushu TV niwaombe sana wana Simba, tukutane Chamazi Complex ili kwenda kuisupport timu yetu, lakini wahakikishie tu niwaondoe hofu, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya KMC. Naamini siku zote Jenerali hajawahi kushindwa katika jambo lolote. Ni mwalimu ambaye anapenda ushindani, ni mwalimu ambaye anapenda timu yake kupata matokeo mazuri. Mimi naamini kwamba Jenerali Benchika anakwenda kutuongeza vizuri na kuweza kupata point 3.
Pale juu majanti ni Young African, Simba Sports Club pamoja na Azam. KMC kacheza na Yanga kala goli 5 mkono. KMC wewe kacheza na Azam kapigwa mkono pia. Leo tutegemee nini? Inawezekana hata ukawa zaidi ya mkono kwa sababu majanti wote kama mnamuonea hivi KMC, lakini nyinyi pia majanti wengine mnaenda kukutana naye leo KMC.
Kikubwa kama nilivyosema awali, Simba tunahitaji point 3. Lakini ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi watu wamekuwa wanatukimbia sana Simba kwa sababu muda mwingi tulikuwa tukicheza hizi ligi wanachukua point 3 na magoli mengi.
Lakini kwa sababu wanapata magoli mengi, wachezaji wa Simba wameona namna ambao wenzao wanavyopeleka hospitali na kupambana kuweza kupata pointi na magoli mengi. Naamini ni moja ambayo wachezaji wa Simba watachukua somo kuhakikisha tunapata pointi tatu na magoli mengi. Kwa sababu gani? Kwenye ligi kuna vitu viwili vinamata. Cha kwanza ni point, cha pili ni magoli. Na ndio maana kwamba ukimkosa mtu kwenye point, mtakuja kupambana kwenye nini? Kwenye magoli. Point, watu wanaangalia magoli, sio? Kwa hiyo unapopata magoli mengi kwenye ligi ni jambo zuri, na lazima nikiri, Azam wamewasha moto, wako vizuri, wanakuja sana kimchaka mchaka. Ili uweze kuwa lazima unahitaji kupata point tatu, lakini pia unahitaji kupata magoli mengi. Mimi naamini kwa namna ambavyo ligi inavyoendelea hivi, wachezaji wetu namna ambavyo hizi mechi zilizotangulia mbele wanavyoziona, naamini tutakwenda kupata point tatu na magoli mengi dhidi ya KMC.
Tumalizie hapo kwa KMC, tuje katika sakata ambalo linaendelea ndani ya Simba.